Jamani, kama mimi sijaanza kuongea, nataka nimkaribishe, nimpe mic, sio nimkaribishe mwenezi wangu wa mkoa. Kiprotokali mimi nikimaliza nikafunga kikao hakuna mwingine wa kuongea hapa. Salamu alaykum, alaykum salamu, tunaondoka. Sasa mwenezi, kama una lolote salimia. Hii ndio kata ya Msasani, kama unavyosema huko nyumbani, hawa ndio wenyeji wako, uongee nao kama una lolote unataka ku address, kwa sababu kimsingi wewe ndio mwenye siasa na uenezi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Usimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam iko kwako. Kwa hiyo kama kuna lolote ambalo unaona haliko sawa katika levo ya wilaya hii ya Kinondoni au katika kata hii ya Msasani, hii ndio platform ya kuongea nao. Na niwaambie tu, hii ziara imeandikwa juu pale ziara. Hii sio ziara, hiki ni kikao cha kazi. Nimekuja hususan kabisa kuanzia leo hii kwa sababu tunakwenda mwaka ukipinduka katika uchaguzi mkubwa wa serikali za mitaa. Kwa hiyo nitazunguka ndani ya mkoa mzima kuhakikisha tumekaa sawa. Na niwaambie tu, wewe kama unaona haututoshi, kaa pembeni katika hili swala. Na niwaambie tu jengine, mimi ndio mjumbe peke yake ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ambao naingia kwenye kikao kimoja tu cha taifa, hakuna mwingine. Kwa hiyo nikienda kwa bwana mkubwa nikimwambia bwana simtaki mtu fulani, unajua unaondoka siku ya pili. CCM oye. Tunatuchafulia. Huyu mzee wangu mzee Maluma amefight sana kuhakikisha amani imerudia ndani ya Kinondoni. Kulokuwa 2014, 13 kwenda 15, mnajua. Yaani kulikuwa ni balaa tupu ndani ya wilaya ya Kinondoni. Mama Tatu unajua hapa kulikuwa na slogan upepo. Upepo ukaja ukafyeka na upepo na watu wengine. Kwa hiyo unaweza kuongea kidogo ili tumalize.